Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alifanya mazungumzo na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu Ummi Khamis Nderinanga Ikulu Zanzibar, na kueleza kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha inawasaidia watu wenye ulemavu ikiwa ni pamoja na kuwajengea vyuo vya amali Unguja na Pemba ili wapate elimu za stadi ya maisha.
Kwa hiyo ni muhimu tuwe tuna vyuo hivi vya amali kwa upande wa watu wenye ulemavu ili na wenyewe wapate zile stadi hata pale ukimkopesha basi ana stadi ya kutumia vizuri zile fedha za kufanyia hiyo kazi. Kwa hiyo hili nitalifuatilia kwa karibu sana.
Rais Dr. Mwinyi alisisitiza kwamba unapotaka kumwezesha mtu ni vyema ukampa elimu kwanza ili iweze kumsaidia katika kuendesha shughuli zake, na ndiyo maana serikali imeamua kuchukua hatua hiyo ya kutaka kuwajengea vyuo vya wajasiriamali. Alifahamisha kwamba miongoni mwa mikakati na azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwasaidia watu wenye ulemavu ni kuhakikisha fedha za mkopo wa Shirika la Fedha Duniani IMF, ambapo wajasiriamali watasaidiwa, pia watu wenye ulemavu nao watafaidika na fedha hizo ili kuondoa katika dimbwi la umasikini.
Tuna mpango sasa hivi katika zile fedha za Uviko 19 za IMF kusaidia wajasiriamali, na of course tumeweka component ya watu wenye ulemavu kwenye hilo, na tutahakikisha kwamba na wenyewe wanafaidika na fedha hizo ili kupitia vikundi vyao waweze kuwa wanafanya miradi mbalimbali ili kuwaondoa kutoka kwenye dimbwi hili la umaskini ambalo limekumba watu wengi zaidi, lakini hususan wao kwa sababu wana tatizo la ziada. Kwa hivyo serikali imeliona hilo na inapanga vizuri kwamba wao pia wasikose kuwa katika sehemu ya msaada huo ambao utatolewa na serikali.
Naye naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu Ummi Khamis Nderinanga alieleza salamu za watu wenye ulemavu alizopewa ili azifikishe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Salamu za watu wenye ulemavu. Nilikopita nikawaeleza watu wenye ulemavu shughuli ambazo umezipanga wewe kuzifanya, na Mheshimiwa Rais Samia wamenituma nikiwaona niwasalimie na niwapongeze, na wamefurahi. Lakini pongezi hizo zitaendana pia na uteuzi wa watu wenye ulemavu ambao Mheshimiwa Rais wewe umeufanya kwa wenzangu wenye ulemavu akiwemo mkurugenzi, naibu katibu afya, mjumbe baraza la wawakilishi, lakini waheshimiwa wakuu wa mikoa wamekuunga mkono. Nimeona kuna maeneo tuna masheha ambao ni watu wenye ulemavu.
Alitoa pongezi kwa hatua za uteuzi ambazo amezifanya Rais Dr. Mwinyi kwa watu wenye ulemavu, huku akieleza kwamba serikali zote mbili zimeweka mikakati ya kuwasaidia watu wenye ulemavu.
Niwaambie tu Watanzania wote kwa ujumla, serikali iko imara kwa ajili ya kusaidia kundi la watu wenye ulemavu, na tutaendelea kuwahamasisha na kuwashirikisha kuhakikisha kwamba fursa zote zinazopatikana katika serikali ya Jamhuri ya Muungano lakini na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, watu wenye ulemavu wananufaika na fursa hizo.
Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.